Kwa majina naitwa Elizabeth Gerald Mlay na ninatokea Dar es Salaam, Tanzania. Ni mama wa watoto wawili. Mtoto wangu wa kwanza ana miaka 4 na wa pili ana miezi 2. Mpaka sasa ni miezi 2 nimeweza kumnyonyesha mwanangu maziwa pekee bila kumpa chakula, maji wala kitu chochote. Faida ambazo nimeona zinanipa motisha kuendelea kumnyonyesha maziwa yangu pekee. Kwanza, mtoto anapata kinga ya magonjwa mbalimbali, na hata kama akiwa anaugua, jinsi atakavyoweza kufight ule ugonjwa ni tofauti na yule mtu ambaye anachanganyia maziwa na vitu vingine. Situmii pesa yoyote kwenda kununua chakula cha kwa ajili ya mwanangu. Kila kitu kinatokana na uzalishaji wangu mimi mwenyewe kwenye mwili wangu. Cha msingi nilikuwa najitahidi kukamua kadri ninavyoweza. Sio lazima nikamue labda kwa nina safari, hapana. Nakamua tu kuweka akiba ikitokea jambo lolote, labda nimepata safari ya ghafla au naumwa, mwanangu anaweza kapewa maziwa mbadala na mtu mwingine, na nahakikisha kwamba inakuwa na stock ya kutosha. Kwa kukamua kumenisaidia sana. Na pia nimejitahidi kumnyonyesha mara kwa mara ili mtoto aweze kuzoea ile hali ya kunyonya na maziwa yaweze kutengenezeka zaidi. Kwa ninavyozidi kumnyonyesha ndivyo maziwa yanavyozidi kutoka kwa wingi. Saidia unyonyeshaji, wezesha wazazi kulea watoto na kufanya kazi zao kila siku.